Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kwamba Yesu anakushindia, haujambo na unaendelea vizuri. Nina kichwa kidogo kinachojikita ama kitakachojikita juu ya makosa yafanywayo na vijana wengi. Nitaeleza machache tu kwa kipindi hiki ambacho Mungu anatupa, angalau tu kukusaidia we kijana ama mtu yoyote unaonifuatilia, ili kujaribu kukimbia mambo yanayoweza kuleta madhara kwenye maisha. Niombe pamoja na wewe. Mungu wetu na Baba yangu, ninakushukuru kwa jinsi ulivyo mwema. Ninakutukuza kwa nguvu ya damu yako ya thamani. Asante kwa ajili ya huyu anayenifuatilia. Ninaomba msaada wako kwa ajili yake, hususan vijana ambao wako mahali mahali na wana mambo mengi wanapitia, wanahitaji msaada wako. Yesu wasaidie katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari ule wa 18 hadi wa 19. Biblia inasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafunzeni vijana wenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya ujana yana mambo mengi. Ujana ni kipindi ambacho wakati mwingine unaweza ukakosa tafsiri nyepesi, lakini ujana una namna yake, na kila kosa linalofanyika ujanani uwe na hakika kwamba utalipia uzeeni. Saa nyingine unaweza kufanya leo mambo mengi kwa sababu pengine una nguvu ya kukimbia, una nguvu ya kufanya unayofanya, lakini makosa mengi ambayo wazee wanayabebea gharama kwenye utu uzima wao, angalia misingi walioiweka ujanani. Na mimi sijui sana saa hii unaponifuatilia wewe kama wewe, unadhani maeneo gani ambayo unaona fika hayako sawa? Labda nikwambie, katika makosa mengi ambayo wengi hufanya, hukosea sana juu ya nani atakuwa mwenzi sahihi kwenye maisha. Ikifikia hapa, vijana wengi huwa wana maswali magumu, na wengine wamekinai kuoa ama kuolewa kwa sababu ya maumivu walionayo ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo wamefika mahali ni kama wameona jambo hili hapana, hapana, na gharama yao ya maisha wameona kwamba ni kitu chepesi mno. Makosa mengi yanayofanywa na vijana wakati huu, haswa kwenye eneo la nani atakuwa mwenzi, ni makosa yanayowabebesha wengi majuto baadaye. Kwa mfano, vijana wengi kuoa kwao huwa ni kwa vigezo. Wengi hufikiri juu ya sura ya binti, wengi hufikiri juu ya maumbile ya binti. Na saa hii unafahamu hata kwenye baadhi ya maeneo, aidha ni miji, na mabinti nao wamefahamu, wana vinguo ambavyo ni artificial, huviweka kwenye miili yao, kwa sababu wamefahamu vijana wengi wa kiume huoa kwa kuangalia maungio yao, nao wameitengeneza miili kwa namna ambayo si halisia. Na vijana wengi wameingia kwenye matamanio na kujikuta wanaanguka, wengine kwenye zinaa, wengine kwenye uharibifu mkubwa. Kwa mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Mithali, Biblia inaeleza vizuri, Juu ya mtu azinie na mwanamke, maandiko yanasema hana akili kabisa, anafanya jambo litakaloleta jeraha kwenye nafsi yake, litakaloangamiza kabisa maisha. Angalia, wengi kwa tamaa ya miili yao, kwa sababu ya matakwa yao ya ndani, wameingia kwenye shida ngumu mbaya. Angalia Mithali sura ya 32, pitia mlango ule utaona kitu na kuambia. Wameingia kwenye shida kubwa. Tamanio lako kijana la kupata mwenzi liko kwenye eneo lipi? Liko kwenye sura, liko kwenye maumbile, ama liko kwenye utu? Kumbuka, utu ni jambo bora zaidi, ni muhimu sana, kwa sababu utu ni jumla ya mambo yote, matendo yake, namna anavyoichukulia jamii, namna anavyoheshimiana na jamii. Wengi wamebaki kwenye suala la maumbile, na vijana wengi wamejikuta wamekwama kwenye eneo hilo. Wewe inawezekana ni miongoni mwa waliokwama, maana unatafuta kwa kigezo cha sura, maana unatafuta kwa kigezo cha maumbile na umekwama sana. Mungu anataka kusaidie. Hebu liweke neno la Mungu. Unaona Musa anapozungumza na taifa la wana wa Israeli, anawaambia hao vijana wenu walishibe neno. Wakiisha kulishiba neno, hata maamuzi yao ya kila siku, kila wakati, kila sekunde yatatawaliwa na hekima za Mungu aliye hai. Nini cha kufanya wakati huu, nini cha kufanya baadaye, nini cha kufanya kesho. Na hii inaenda kwenye maeneo mengi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida nyingine ambayo inawakabili vijana ni kufanya mambo kwa kutumia mihemko itokanayo na jamii inayowazunguka. Kwa mfano, vijana wengi wanaishi maisha ambayo hayana uhalisia. Unaona, mmeajiriwa pamoja, mmeanza kazi pamoja, siku mbili tatu baadaye unatamani maisha yako yafanane na mtu aliyeajiriwa miaka 20 iliyopita. Na wengi wamekuta wakiharibu maisha yao. Wanatamani vitu vingi vikubwa vizito vitokee kwenye maisha. Kumbuka, maisha yasiyofuata utaratibu yanaweza yakaruhusu vingi vikaja, lakini yanaruhusu pia vingi vikapotea, kwa sababu namna misingi yake ilivyowekwa haikuwekwa katika mpango ambao ni thabiti. Na vijana wengi wameingia kwenye hii shida. Wengi wameacha mashamba mazuri vijijini, wengi wameacha maeneo mazuri ambayo yamebeba nguvu ya kimkakati ya kuwasaidia watoke kwenye shida zao, lakini walipoona vitu vingi kwa wepesi wakavikimbilia. Na wengine wengi wamekamatwa kwenye kitanzi, wamejikuta maisha yameharibika. Unajua, kuwa kijana wa kiume ni kubeba majukumu, na kila unachofikiri lazima ukione kwa uzito. Umewahi kufikiri kwa nini vijana wengi wa kiume wanapoteza mwelekeo? Kwa sababu wanasongwa na vitu vingi. Wanafikiri maisha, nani atakuwa mwenzi wangu, na msaidiaje ainuke? Kwa sababu hata ukioa mke wako, presha yake yote ni kwako. Kuna hili bado, kuna hili bado, kuna hili bado. Kwa hiyo huku ndani lazima ulijaze neno la Mungu aliye hai ili likupe dira sahihi ya mahala unakotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya kosa jingine ambalo vijana wengi hufanya ni kuamini kwamba wanawake wote wanafanana. Kwa nini? Kwa sababu ukiwakuta kwenye vijiwe wakizungumza namna ambavyo huyu ametendwa, huyu ametendwa, na utasikia wengine wakijaribu kujengana kwa mifumo isiyokuwa rafiki. Tena wengine wakasema mwanamke haambiwi kila kitu, Unaoa huku ndani umebeba siri zako binafsi, na saa nyingine hata ule ushirika kati yako na mke ambaye Mungu amekupa wa thamani, au unakusudia kuoa, unaingia kwenye ndoa ukiwa una siri nzito, mwenzi wako mtarajiwa hakufahamu, na hata ukiingia kwenye ndoa hakufahamu. Kwa nini? Uliaminishwa kwamba mwenzi haambiwi kila kitu. Hili ni kosa ambalo vijana wengi hufanya, na watoto wenu watakaozaliwa baadaye nao wanakuwa hivyo. Mabinti hawaambiwi kila kitu. Kwa hiyo tayari kuna tabaka ndani linajengeka. Maisha ya namna hii ni maisha yenye maswali na maumivu. Uliambiwa nini ulipokuwa unajiandaa kuoa? Huko mtaani unakopita watu wamekuaminisha nini juu ya mabinti? Kumbuka, mabinti hawafanani. Wengine mmechelewa kuoa kwa sababu unaamini kwamba huyu binti kama alivyoniumiza yule na huyu ataniumiza. Kila mmoja ameumbiwa sura, na ukumbuke malezi toka kaya hadi kaya hutofautiana. Inategemea tu na namna ambavyo familia husika imejenga misingi thabiti katika kulea na kukuza. Kwa hiyo usiogope kufanya maamuzi. Wengi wamefeli kwenye eneo hilo kwa sababu kuna mahali wamepita, shida hiyo wamepitia. Labda nikwambie hivi, Mungu humwandalia mtu sahihi wa kuishi naye. Lakini ili umpate mtu sahihi, angalia wewe unaishije leo, kwa sababu unavyoishi leo, yule anayekutazama naye atataka kujiridhisha, naingia mahali sahihi ama naingia mahali kwenye mtego. Makosa yafanywayo na vijana wengi wa kiume, katika moja ya makosa mengine ni pamoja na kuingia kila mahali ambako kumekuwa wazi kwao. Kwa mfano, vijana wengi wa kiume, baadhi yao wamewazalisha mabinti mahala mahala. Kumbuka nimesema kosa hili la kuingia kwenye mahusiano na binti linaleta jeraha kwenye nafsi, haswa atakapoamua kusema vinginevyo. Ni vizuri sana utunze nguvu Mungu alizokupa. Mungu hajakupa nguvu ulizonazo ili kuharibu maisha ya wengine. Angalia wangapi ambao wanapitia maumivu kwa sababu yako. Angalia vijana wangapi ambao wametelekeza watoto mitaani, wametelekeza watoto kwenye miji, wameacha huko. Angalia kiwango cha maumivu ya wale watoto ambao wako kwenye hiyo miji, wanaoyasema kwako, wanaoyaachilia kwako. Saa nyingine unatembea na hauzioni baraka. Shida ni wewe, mfumo wa maisha unaoishi ambao si rafiki, umejeruhi. Kila unachokipata inabidi utawanye huku, utawanye huku, utawanye huku. Na hata saa hii una wapenzi wengi na haujawahi kufikiri juu ya kusahihisha hizo njia zako. Kumbuka haya ninayokuambia, unataka kustawi, kuinuka kiuchumi, roho ya zinaa lazima uikatae. Ndio maana Yusufu nyumbani kwa Potifa alijua wazi kuanguka kwenye zinaa ni kubadili mfumo wa fikra, ni kuondoka kwenye mwelekeo niliokuwa nimekusudia awali, kuanguka kwenye zinaa. Na mara nyingi umeangukia kwenye vitu vigumu ambavyo vimegharimu sana maisha yako kama kijana. Huku ndani saa nyingine umepoteza kiu, chachu ya vitu vingi ambavyo ulikuwa umekusudia kuanza kufanya, leo hii hufanyi tena. Ulikuwa na mpango mzuri wa namna ambavyo utaoa, utalea familia, lakini angalia maisha unayoishi leo, hufikiri tena habari ya kuwa na mwenzi. Na saa nyingine hata ukiulizwa unasema nilichotendwa sifikiri tena. Lakini nataka nikwambie, Mungu huyu ambaye tunamtumikia, Mungu huyu ambaye tunamwamini na kumwishia, anaweza kufanya jambo. Huna sababu ya kufa moyo, huna sababu ya kukata tamaa kwa sababu ya yale yanayokusononesha.
Sikiliza mpendwa, nimetoka kusema hivi, si vizuri sana kwenye maisha kwa kijana ambaye Mungu amekupa neema ili usiingie kwenye makosa, kujaribu kuingia kwenye nyumba ambao unafahamu wazi, kwenye chumba ambacho unafahamu wazi yuko kijana peke yake ama yuko binti peke yake. Ni rahisi sana kujikuta mnaingia kwenye shida ambayo haina ulazima, kwa sababu miili yenu ni moto na ninyi wote mnahitaji msaada. Nakumbuka kijana mmoja miaka mingi iliyopita, kijana aliyekuwa anampenda Mungu sana, na wakati ule akiwa anaendelea na ratiba ya maisha, akatokea tu binti ambaye moyoni kila wakati alitamani kijana aseme neno, lakini kijana asemi. Unajua alichokifanya? Akatengeneza ratiba, akamsihi sana angalau amsalimu nyumbani. Kijana akamwambia hakuna shida, karibu nyumbani. Siku moja, siku isiyo na jina, akagonga, akaingia. Binti yule, kwa sababu kiu yake ilikuwa ni kuolewa na yule kijana, akaangalia kile chumba, akaona mahala ambako funguo ya mlango iko, akaenda akaloki, akaushika funguo, akamwambia sasa mambo mawili tu, uridhie ninachokitaka ama nipige kelele unanibaka. Fikiri hali ya namna hiyo. Na huku ndani huyu kijana alikuwa amejiapiza kwamba sitamtenda Mungu dhambi kwa sababu yoyote ile, nitatunza uhusiano wangu na Mungu mpaka safari yangu ifike mwisho. Makosa mengine yanaweza yakaja kwa namna rahisi kama hii na yakaharibu mfumo wa maisha kabisa. Yule kijana anasema alianza kulia sana. Kwa wale ambao wao vitu vya namna hii ni vya kawaida, wanaweza kufurahi tu akasema sasa amekuja tu mwenyewe. Suala ni uhusiano wako na Mungu. Baada ya kitendo unabakije? Gharama ya kuanguka ni kubwa, kwa sababu inachafua hali ya ndani ya kiimani. Nakumbuka nimekuambia jeraha la zinaa linaharibu nafsi, na likisha haribu nafsi, matokeo yake yataonekana mwilini. Mtu ambaye amepoteza dira, amepoteza mwelekeo, likisha haribu nafsi, matokeo yake ni mwilini. Yule kijana akamsihi sana kwamba tusimtende Mungu dhambi, kumbuka nilikotoka na Mungu. Lakini kila anapofikiri juu ya ukunga kupigwa ndani huku moyoni, anasema sikuwa na namna zaidi ya kumlilia anihurumie. Baada ya muda si mrefu baadaye, ni kama vile tu kwa sababu binti naye anahamaki, nimekuja, nini kinachokuliza? Unajua, alipata upenyo, alifungua mlango wa chumba. Anasema nilikimbia chumba kana kwamba si chumba changu. Ni kukimbia mfano wa Yusufu nyumbani kwa Potifa. Una ujasiri wa kuikimbia dhambi kijana? Una ujasiri wa kutunza ndoto zako kwa sababu ya jambo ambalo unaona ni la muda? Una ujasiri kwa kiwango gani? Laiti Mungu angekupa ujasiri na ukasimama na Mungu sawasawa, kuna vitu vingi vingezaliwa. Haya ni baadhi ya makosa ambayo vijana wengi hufanya. Usikimbilie kila mahali. Wale wasomaji wa Biblia wanafahamu kisa cha Amnoni na Tamari walipobaki wenyewe chumbani, kosa lililozaliwa, na baadaye Amnoni alimchukia nduguye, alimchukia kwa kiwango cha kutamani hata angeondoshwa kwenye maeneo yake. Unajua, dhambi ikiisha kufanyika inazalisha hasira dhidi ya mwingine, inaondoa ule utu wa ndani na kukufanya ujikute unaishi kawaida. Na ndio maana ninamsihi Mungu hata sahihi akutegemeze kijana, akufanye uwe thabiti na imara. Ukiishi haya maisha, haswa zama hizi, nimewahi kukutana na vijana baadhi, Saa nyingine, unajua zama zetu za Kiafrika tangu enzi na enzi, tunasema ni utaratibu wa kawaida kijana wa kiume kutafuta mahari na kupeleka nyumbani kwa binti. Huko atapeleka akifuata taratibu zinazotokana na wazazi wake. Lakini sivyo ilivyo leo. Kijana wa leo, vijana wa leo, na haya ni makosa. Na ndio maana pengine heshima kwenye nyumba nyingi haipo. Kwa sababu vijana sawa wanatamani kuoa, lakini wengine hupewa mahari na mabinti na anaipeleka nyumbani kana kwamba ni yeye ametoa, kwa sababu ya kazi yake, kwa sababu ya nafasi yake. Ni vizuri sana utunze ule utamaduni wa kawaida, kwa sababu huo huleta heshima. Umepewa nini? Umepewa nini kijana? Na Mungu akusaidie ili angalau kwenye haya ambayo tunayazungumza ya kujengea kiu ya ndani, ya kujipambanua, ya kujisimamia, na hata ukiingia kwenye mji wako uilete nyumba yako kwenye kicho cha Mungu aliye hai. Mimi ninamsihi Mungu akufanye uwe kijana mwema. Kwa dakika hizi chache ni kuache na haya maneno machache. Mungu atatupa nafasi, tutaendelea wakati mwingine ujao, lakini nimetamani nikuonyeshe makosa ambayo wengi hufanya, na ni vizuri sana unapokusudia kuingia kwenye maisha mahusiano, usioe kwa kutazama sura au shape. Pale Ghana, kwa wale ambao wanafuatilia, kuna binti alitajwa sana, alivuma kwenye vyombo vya habari, alikuwa anatafuta kitu mnaita umbo namba 8, na akamwendea dokta mmoja angalau tu kutafuta lile umbo analohitaji, na ungeweza kumuona, lakini kumbe kuna vitu ameviathiri kwenye mfumo wa mwili ili kulipata umbo analolitaka. Na haya ni mambo ya kawaida, nimetoka kusema. Wangapi wanatengeneza maumbile aidha kwa sindano, kwa dawa? Wangapi wanatengeneza vifua? Wangapi wanatengeneza maeneo mengine ya viungo vyao ili angalau tu ajenge ushawishi kwenye jamii. Unaingia kwenye nyumba ambayo uliingia kwa matamanio ya nje, hukumuuliza Mungu. Kijana, angalia wapi unapoangukia. Usiingie kila mahali, kwa sababu si kila mahali walipo nyuki kuna asali. Si kila mahali unapoona warinaji kuna asali. Kumbuka, ni vizuri ujenge nguvu ya ndani kusimama wewe kama wewe, na Mungu wa mbinguni akubariki. Uwe na wakati mwema. Bwana Yesu, huyu kijana msaidie. Inawezekana moyoni mwake ana mambo mengi anayowaza hata sahihi, na labda amejikataa kwa sababu ya maumivu aliyonayo. Amekataliwa wakati mwingine, amefanyiwa mambo magumu na mtu aliyemwamini, aliyempenda. Ninaomba uzuri wa jina lako ukakae ndani yake, sura yako ikakae ndani yake, ukamwonyeshe kwamba bado nafasi ingalipo, asije akaingia kwenye mahangaiko yatakayogharimu maisha yake. Ninaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo, jina lililo na nguvu ya kutusaidia sasa na hata milele. Amen.